Karibu sana ujiunge nasi. Unasikiliza sauti ya wanawake wa imani. Sisi wanawake hupenda kuongea na kujadili mambo yanayotuhusu, hata yale ya ndani zaidi kama vile hisia, tamaa, matakwa na hofu zetu. Na jambo jema zaidi ni uhusiano wetu na Mungu. Kupitia kipindi hiki cha Wanawake wa Imani, utasikia mazungumzo yanayokusudia mambo hayo. Kipindi chetu kitahitaji utulivu zaidi ili Mungu apate kuongea nasi, kwa maana ndivyo anavyotaka kweli. Tunaposikiliza asemavyo katika neno lake Biblia, tunapata kujifahamu vizuri zaidi na kujua mapenzi yake kwenye maisha yetu ya kila siku. Hivyo tunakuwa wanawake wa imani. Leo kipindi cha Wanawake wa Imani kinahusu Yesu anapiga hodi kwako.
Kipindi kilichopita tulisikiliza juu ya uumbaji wetu, jinsi Mungu alivyopanga kila kitu kwa ajili yetu katika upendo mkubwa. Pengine tunaweza kuona huyu Mungu yuko mbali, lakini hata kama ninajisikia kama hayupo karibu, ninafurahia asili yake na jinsi anavyonipenda. Na nina hamu nimsogee, ili ile hali aliyokusudia binadamu mwanzoni ilikuwa yenye raha, uhuru, upendo na amani mkubwa. Haya yote ndiyo ninayotamani katika maisha yangu. Kila siku mpango yangu na bidii yangu ninaitumia kwa ajili ya kunipatia hayo hayo, upendo, uhuru na amani. Tukiona kwa mbali, tunajitafutia kazi na pesa na chakula, tunasema ningekuwa na hela, ningepata maisha mazuri. Lakini kuwa na pesa mkononi inasaidia nini? Pesa si ulengo, ila tunajidanganya mara nyingi kuamini kwamba pesa ndio lengo la maisha yetu. Pesa inaweza kutununulia chakula, nyumba nzuri, elimu bora kwa watoto, dawa kwa wagonjwa na kadhalika. Lakini hata nikikaa katika nyumba nzuri yenye makochi masafi na vyakula vya kutosha tunayo, ndoa haina upendo, familia haina amani, majirani tuna ugomvi nayo, na moyoni mwangu sina furaha. Nyumba nzuri inasaidia nini? Mimi ninafikiri bado tutakuwa na hamu moyoni ya maisha tofauti. Ile sanduku la upendo moyoni ambayo tuliongelea kipindi cha kwanza bado lipo tupu. Ninafikiri na labda unaweza kukubali kwamba maishani mwetu tunayoitafuta kweli kweli ndio upendo, uhuru na amani. Ndiyo hiyo ninayotafuta kwa bidii katika maisha yangu binafsi, yani moyoni mwangu, katika familia, kazini, kanisani na katika ukoo na jamii pia. Ninafahamu jinsi ilivyo, yani moyoni mwangu amani inatoweka kwa haraka sana. Katika ndoa na familia zetu upendo unaweza kuwepo kwa muda kitambo, lakini pengine hatuuoni. Ni ugomvi, vurugu na hasira inayotawala. Labda haipo wazi na haionekani hivyo kwa wengine, lakini kila mmoja tunafahamu hali yetu. Tunajikuta tunaishi kwa hofu, hatuna amani. Labda wewe upo katika familia yenye upendo na amani. Basi umshukuru Mungu aliyekupatia hiyo. Ni zawadi kubwa sana. Wengi tunatamani sana kuishi kwa kushirikiana na kupendana. Lakini hata kama nimeamua nionyeshe upendo leo, ninajikuta ninakasirika kwa kitu kidogo tu, hata ninashindwa kuonyesha upendo na ushirikiano. Ninasikitika kwa sababu ninaona jinsi maneno yangu inaharibu amani katika familia yangu. Ninajisikia kuwa na hatia. Katika uumbaji, jinsi tulivyoona katika kipindi kilichopita, Nimejifunza kwamba Mungu ndiye anayeweza kuumba hali hiyo ya upendo, uhuru na amani. Alitunga kila kitu kwa ajili ya hali hiyo kwa Adam na Hawa. Walipendana wao kwa wao na walimpenda Mungu na yeye aliwapenda sana. Hawakuwa na sababu ya kuwa na hofu. Kwa hiyo unaona hata leo ni kwake Mungu inayopatikana. Inanipa tumaini kwamba Mungu anaweza. Ametuonesha kwamba uhuru upo kwake, upendo upo kwake. Kuumba hali hiyo, yeye ndiye anayeweza. Na sasa tutaona ndiyo hiyo iliyo haja yake kwetu. Tuko kwenye mfululizo wa mada hiyo, Mungu ana haja na wewe. Sasa ni kipindi cha 3 na leo tutaona jinsi Yesu anavyotutafuta na ni haja gani aliyo nayo nasi. Mungu hakutuumba tu ili sisi tuishi maisha yetu na yeye atoke sehemu nyingine kwenye kazi nyingine. Nafikiri pengine tunaweza kufikiri hivi juu ya Mungu. Hajishughulishi na mimi kama mimi. Anatuumba tu halafu tujiendeleze wenyewe. Lakini katika Ufunuo wa Yohana 3 kuna mstari mmoja wa 20 ulionifundisha mambo mengi. Inasema hivi: Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Huu mstari unaongelea Yesu. Ni Yesu anayesimama mlangoni na kubisha, anakuita. Amekuja kukutafuta pale ulipo. Anabisha hodi kwako, si kwa jirani, kwako yani. Anataka kuingia. Inaonekana kwamba haondoki mara akiona hakuna jibu. Ana haja kweli na anaendelea kupiga hodi. Mpendwa msikilizaji, umemsikia? Tega sikio sasa, umsikie leo. Kwangu watoto wengi wanakuja kucheza au kuuza mayai, pengine ninapumzika ndani na wanapiga hodi kwa sauti kubwa. Hawaridhiki kuto kusikia jibu. Wanaendelea na wanabidii. Bidii ni vizuri. Ila pengine ningependa wasio na bidii sana hivi nikiwa nimelala. Ila Yesu naona ana bidii ile nzuri hapa. Haondoki haraka. Halafu amekutafuta mpaka nyumbani. Mlangoni wa nyumba yako. Inaonyesha haja kabisa, haja ya kuwa karibu nawe na kushirikiana nawe. Unapofikiria hiyo, inaweza kuleta mawazo. Kwa nini ananitafuta sana hivi? Ana haja gani na mimi? Mtu mgeni kabisa akipiga hodi kwako, lazima ujiulize ana haja gani? Anakuja kwa amani au ana mawazo mengine? Lazima uwe makini. Unamkaribisha na kumpa kiti ili kuelewa ana shida gani, lakini huwezi kumuingiza ndani. Unamuuliza na kujaribu kumuelewa, lakini lazima uwe na mashaka, si ndio? Unajiangalia na kuwa makini. Tena huyo Yesu ni mwanaume. Wewe kama mwanamke utafanyaje? Yeye hataki kukaa nje. Anabisha mlangoni kabisa. Kumbe anataka kuingia kwa ndani. Na tena inasema, nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Mlo ni ushirikiano. Tukila na mtu tunaonesha upendo na ushirikiano. Tunazungumza, tunasikilizana na kucheka pamoja. Yesu anataka kushirikiana mambo zaidi ya mawili tatu tu. Anapenda kukaribishwa ndani katika kila jambo la maisha yako ili muongee wazi. Ukifikiria hiyo picha, labda unasema haiwezekani. Ni jambo la kushangaa na kuleta waziwazi. Mgeni asiyejulikana unampokea kwa kumpa kiti akae nje. Lakini kuingia ndani, iwe ni mtu unayemfahamu vizuri tu. Alafu kwanza unapenda kupanga vitu vyako ndani na kufanya usafi kabla ya kumkaribisha mtu yeyote.
Tusikilize hadithi inayoweza kutusaidia labda kuelewa zaidi. Hadithi hii inaitwa Mwezi Maalum. Jua lilichipua vizuri sana siku hiyo. Mama Hofu akaamka kwa furaha iliyochanganywa na hofu kwa mbali. Alijua mavuno yanakaribia. Mavuno yalikuwa furaha kwa sababu ya pesa yaliyoleta nyumbani. Ni nani anayeweza kuchoka pesa? Hofu kijana wake wa kwanza alikuwa form 4 na alimfuata, alitaka kuanza form 1 mwaka kesho. Hofu akifaulu walihitaji kumtafutia shule nzuri na hakuna shule ya form 5 na 6 karibu. Lazima watafute pesa zaidi wakipenda asome vizuri. Nyumba yao ya nyasi pia ilikuwa imechoka. Baba Hofu alishaanza kufyatua matofali ya kuchoma ili wajenge. Matumizi yalikuwepo mengi tu ya pesa hiyo ya mavuno. Pia Furaha, binti wake, alikuwa mnyonge. Kila mara aliugua kwa ugonjwa mbalimbali. Mama Hofu alitamani sana kwenda hospitali kuu kumpima vipimo vikubwa ili kuelewa ana tatizo gani. Na yote haya yalihitaji pesa. Kuona shamba lao kutoka barabarani, ilionekana mahindi yalistawi vizuri, ila hayajakomaa bado. Mavuno hayakuwa ya mahindi hayo, lakini kwenye shamba lao kwa ndani kulikuwa na eneo ndogo wazi. Halikuonekana kwa nje mpaka uingie kwenye mahindi kabisa. Hapa Mama Hofu alilima bangi. Alijitahidi sana lisijulikane kwenye mji wao ukija kama mgeni, lakini watu walifahamu. Watu waliokuja kwa ajili ya kulangua. Kazi hii aliona ni kama kazi kawaida tu na kila mtu anahitaji kutafuta njia ya kujisaidia. Mama Hofu alipoanza kulima bangi, aliona faida yake ilikuwa kubwa sana na ilikuwa imewasaidia kiasi kikubwa. Ameweza kumjengea mama mkwe nyumba nzuri na kuwasomesha watoto mpaka sasa. Na pia dawa na vipimo vya Furaha lililipwa na hiyo pesa. Lakini leo aliona ni kana kwamba ile hofu ambayo siku zote ilikuwa imekuwepo imepanda kidogo. Alianza kuchemsha uji na kuwaamsha Hofu na kaka yake. Aliendelea na shughuli nyingine za nyumbani. Ile hofu ulipanda kila alipoona askari. Hata kama ni askari wa trafiki tu, moyo ulianza kupiga piga. Alijaribu kutokuonyesha chochote, hasa mume wake hakutaka afahamu. Pengine Baba Hofu alipenda kumsumbua. Utakamatwa lini? Tutafanyaje ukifungwa? Utamwacha Furaha akiwa mdogo hivi? Na kila mara alizoea kumkumbusha nyumba ya mama mkwe. Ufurahie nyumba ya mama yako tu, uiachie mimi. We unafanya kazi yako na mimi nina ya kwangu. Ila hofu ulitaka kupanda baada ya kusikia maneno haya mara kwa mara. Juzi Mama Hofu alijikuta alianza kulia ghafla tu alipofikiria maisha ya Furaha. Alishtuka na kufuta machozi kwa haraka. Lakini ilikuwa hofu ya kutokuweza kuwepo katika maisha yake kwa wakati wa kuhitimu shule, harusi yake na akipata mtoto wake wa kwanza. Lakini alijilipiza. Kwa nini afikirie hivyo? Bado kila kitu ikaenda vizuri. Na leo alitaka kukagua kama aanze kuvuna jioni hii au kesho. Alipenda kuvuna wakati giza unaingia ili isionekane. Hata kama haitakuwa tayari sana nitavuna, alijifikiria. Kuwa nayo shambani ilikuwa hatari. Mahindi yakianza kukauka ingeonekana. Pia watoto walipopita shambani kuanza kutafuta mahindi ya kuchoma wangeweza kuyaona. Mara jua lilipozama, Mama Hofu alikuwa shambani kuvuna. Usiku aliyaingiza magunia yote chumbani, akazifunika na nguo na turubai. Alichoka sana alipolala, na maneno ya mume wake yakaendelea kujirudia. Utamwacha Furaha akiwa mdogo hivi? Utakamatwa lini? Alipoamka kesho yake, viungo vilikuwa vizito. Alichoka kwa kazi aliyofanya usiku.
Na pia alichoka kwa mawazo mazito. Hakuwa makini kwenye kumimina uji, akajiunguza. Hasira ikapanda na alikuwa mkali kwa Furaha. Furaha alilia na Baba Furaha alianza kulalamika kelele. Ghafla moyo wake Mama Hofu uliruka aliposikia watu barabarani wakiongea. Ulimwona askari mkaguzi kule shuleni alipoongea jana? Nilishasikia yule Baba Richard alishafunga nyumba na kukimbia. Nani? Yule mweusi karibu na kisima kule chini. Akasimama na kazi yake na hofu ukamjazia hadi alitaka kuanguka. Baba Richard alimfahamu, yeye pia alikuwa alilima bangi. Shamba lake lilikuwa kubwa zaidi, lakini aliona kana kwamba majani yote haya ya bangi yalianza kuwaka na kuzidi kuongeza ukubwa wake chumbani. Alijua leo, leo Baba Hofu nitakamatwa. Alitaka kuingia chumbani kufanya mpango. Furaha alianza kukohoa sana. Si hiyo kawaida ya mafua, ilikuwa kali na kuchoka chini. Alimkimbia na kujaribu kumshika na kumtia moyo, wakati moyo wake wenyewe ulitaka kupasuka. Hakuweza kukimbia na hali hiyo ya mtoto. Maisha ya wakimbizi ndio maisha gani? Alimlaza Furaha kwenye mkeka nje aweze kupata hewa na kupumzika. Aliingia chumbani, akachukua koleo na kujaribu kuchimba chini ili magunia yasionekana sana. Aliona haiwezekana kwa haraka hiyo. Akajaribu kuongeza nguo juu yao. Mawazo yakazunguka, ningejua, nisingefanya. Maisha ya hofu hii ndiyo maisha gani? Mimi ni mama gani nijiweke kwenye hali hiyo? Oh, ningejua, nisingefanya. Ni nani atakaye nisaidia nitoke kwenye hali hiyo? Ndipo aliposikia hodi, hodi. Ilikuwa sauti ya mwanamume. Alisimama na kusikiliza. Hodi hapa. Alitoka nje kumpokea mgeni. Mgeni mkaguzi, askari. Mama Hofu alimpa heshima na kumkaribisha kwa kutabasamu, hata kama ndani alitaka kulia kwa sauti kubwa na kukimbia. Alimpatia kiti, mkaguzi akaketi. Habari za hapa? Hamjambo. Baba wa nyumba yuko nyumbani? Mnafanya nini kwa kazi? Mna watoto wangapi? Maswali yalikuwa mengi. Mama Hofu alijibu kadri alivyoweza, bila kutamka shamba la katikati na mavuno yake. Majirani bila shaka walimuona alipoingia kwao. Mama Hofu alijisikia kuangaliwa kutoka pande zote, ila hakuona mtu. Mkaguzi alitaka kuzunguka kidogo. Alimwonyesha shamba la mahindi na maharage, ila hakumwonyesha shamba ile la bangi ndani. Alipouliza juu ya shamba ile, akapiga stori tu ya mjane aliyekaa mbali. Mkaguzi aliridhika nayo. Mama Hofu alimkaribisha anywe chai, alimnunulia chapati na soda na biskuti. Mama Hofu alishangaa mkaguzi. Hakuwa mkali kabisa. Alimwangalia kwa macho mazuri, ila pengine alionekana alisikitika. Hakuuliza sana juu ya kuangalia ndani. Mama Hofu alipiga stori tu na kuongea mambo mengine alipoona alitaka kuuliza. Mume wangu hayupo, amesafiri na kadhalika. Mwishoni mkaguzi aliondoka. Alimwangalia Mama Hofu machoni alipoaga. Mama Hofu alijisikia kuangaliwa mpaka ndani katika mawazo yake. Kama alimuona kama kioo, hakuweza kuficha chochote. Ila hakusema chochote. Alipoondoka Mama Hofu alijisikia kuchoka mno. Akaingia kulala. Ila usingizi hamna. Kwa nini hakufurahi? Mkaguzi alikuja na kuondoka bila kugundua chochote. Ilikuwa kama aliokolewa siku hiyo. Watu wangejua mkaguzi ameingia na hakupata kitu. Sasa angeweza kuvuta pumzi kwa uhuru tena. Lakini kwa nini bado alijisikia mnyonge sana? Baada ya siku mbili alipata kusikia kwamba yule Baba Richard aliyefikiri alikimbia, hakukimbia. Watu waliongea sana, wakamsemea. Ilikuwa aibu kweli, mtu mbaya, mnyonge, amechoka pesa.
Akaweka familia yake katika hatari. Ni baba gani huyo? Wengine walisema alirudi kwa mawazo mengi. Watu walimuona na kushangaa. Alikaa tu nje ya nyumba yake mpaka mkaguzi alifika. Kama alimsubiri. Alipofika Baba Richard alimweleza na kumkaribisha mpaka ndani kukagua kila kitu. Alimwonyesha yote kwa makusudi. Alijisalimisha. Kwa nini? Ajabu ilikuwa kwamba mkaguzi alimsikiliza na kuangalia kila kitu. Alichukua mavuno yake, mbegu yake na pesa alizokuwa nazo kutoka kuuza na simu. Vyote vililetwa polisi na kuandikwa. Baba Richard alimsindikiza, lakini hakufungwa. Mkaguzi hakumkamata wala kumshtaki. Lakini aibu sasa, si ndio? Ni aibu kubwa sana. Majirani walipomsimulia Mama Hofu stori hiyo, hakuelewa kabisa. Mkaguzi alikuja kwa ajili ya kukamatwa watu. Kwa nini sasa hakumkamata? Labda Baba Richard alimpa pesa nyingi pembeni. Na kwa nini Baba Richard hakukimbia kama alivyokusudia? Mama Hofu hakuelewa chochote. Aliendelea kufikiria. Hakuweza kuiacha mpaka mwisho wa mwezi. Alienda mwenyewe kumuuliza Baba Richard ana kwa ana. Hapa alimuona jinsi alivyokuwa amebadilika. Alikuwa na furaha mpya kabisa, tofauti sana na hofu ya Mama Hofu. Uso wake ukawa upya. Alitabasamu muda wote. Hata mji wake ukawa na amani fulani ambayo Mama Hofu hakuweza kukumbuka kamwe amekuwa nayo. Aliitamani sana. Alikuwa amechoka mno kwa hofu yake. Baba Richard alisema wazi kwamba alichoka kwa hofu na kufadhaika. Aliona bora afungwe na kumaliza adhabu yake na baadaye kuanza maisha mpya. Ila mkaguzi hakuja kuwakamata watu kwa muda ule. Ikawa mwezi wa kuwasaidia watu waache kazi hiyo na kusamehewa. Hakumpa pesa yoyote. Ilikuwa mpango wa serikali. Baba Richard alisema pia ilikuwa mpango wa Mungu. Mwezi mmoja tu watu wakaweza kusamehewa. Kweli? Inawezekana? Ngoja, Mama Hofu akafikiria na moyo wake ukaanza kupiga mbio. Leo ni tarehe ngapi? Tuko hapa kwenye Wanawake wa Imani. Karibu sana msikilizaji, kama umejiunga nasi sasa hivi. Tuko kwenye mfululizo unaoitwa Mungu ana haja nawe. Na leo ni kipindi cha 3. Yesu anapiga hodi kwako. Tumemaliza kusikiliza hadithi ya Mama Hofu. Sijui kama uliweza kumwelewa hali yake Mama Hofu, lakini hali yake inaweza kufanana na hali ya kila mtu mbele za Mungu. Tuko mbali na sheria ya Mungu, mbali na mapenzi yake kwa ajili yetu, jinsi alivyokusudia alipotuumba. Haya tuliyaona katika kipindi kilichopita, lakini kwa sababu maovu yetu tuliyo nayo, hakuna mtu anayeweza kumwangalia Mungu ana kwa ana bila kuangamia. Tunadaiwa na deni yetu, hatia yetu ni kubwa sana kuliko ya Mama Hofu na Baba Richard. Tunadaiwa uhai wetu. Labda hiyo ndiyo maana unashtuka kusikia kuitwa na Yesu. Inawezekana una mambo moyoni mwako, kwa sababu ndipo anapotaka kuingia. Wewe ndiye nyumba sasa, na mlango ni mlango wa moyo wako. Labda una mambo moyoni mwako wa kuficha ambayo hutaki mtu yeyote kujua, na hasa isiwe Yesu. Yesu, Mungu atakaye hukumu watu. Unaogopa hukumu yake. Atapata nini moyoni mwako? Haupo tayari. Unajua atakuhukumu na kukimbia kwa kuona jinsi ulivyo ndani. Lakini kumbuka jinsi mkaguzi akawa tofauti kwa mwezi ule. Ukawa mwezi wa msamaha. Fikiria kuambiwa kama Baba Richard, ninakusamehe, anza upya kwa kufuata sheria. Leo umepata neema. Maisha yake ikabadilika kabisa.
Tena Yesu anatofautiana na mkaguzi kwa sababu ni muumbaji wako na ni yule anayekupenda zaidi. Kumbuka yote tulivyoongea kwenye vipindi vilivyopita. Yesu anataka uzuri wako tu. Anakufahamu kabisa hata kuliko wewe mwenyewe. Jinsi ulivyo anakufahamu. Huhitaji sasa kuficha chochote kwake, wala huna haja ya kuficha. Ameshayajua yote na bado anakupenda. Yesu anakupenda. Anakukaribia. Anapiga hodi. Msikilizaji, umsikilize sasa. Hodi, hodi. Ninapenda kuingia kwako. Kiumbe changu, mtoto wangu, ninakupenda kwa upendo wa milele. Nisikilize. Ninajua shida zako, hofu na uchofu. Nakupenda, nifungulie, unionyeshe vyote ulivyo navyo. Nikusaidie na shida zako. Niachie mimi, nikubebe. Nikubebee haya yote. Tufurahie pamoja, tushirikiane mambo yote pamoja. Ndio jinsi Yesu anavyoongea. Tusikilize mstari kutoka Biblia, Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 10 unasema: Kwa kuwa mwana wa Adam alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Anapiga hodi kwako na kukuita kwa sababu anataka kukuweka huru, kukusamehe na kukuokoa. Hakuja kwa ajili ya kukuhukumu, kukucheka na kukukamata. Pia hakuja kwa wale waliojiona wako sawa na hawana shida. Yeye amekuja kwa upendo na anapenda kutengeneza maisha yako. Ndio sababu alikuja duniani na mpaka mlangoni mwako. Na labda leo unaposikiliza sasa, unasikia sauti yake moyoni mwako. Usisibe masikio. Usimwache akae nje. Msikilize na umkaribishe na uweke mambo yako wazi. Utaona jinsi anavyokubembeleza na kukufarajia na kukupatia maisha mpya, furaha tele na amani inayopita uelewa wetu. Ninaogopa mimi kwamba ninamwacha nje kwa heshima nzuri. Inaonekana vizuri kwa wengine, lakini naogopa ile kwamba mimi bado sina uhuru. Au nitamfunga nje tena hata kama nimeshamkaribisha zamani. Kwa kweli naogopa kwamba hata wewe msikilizaji mpendwa unaweza kumwacha akae nje. Tutakosa uzima wa milele. Ona, tusikose amani, upendo na uhuru aliyekuja kutuletea. Ukimwacha nje, wewe na yeye mnafahamu kwamba hakuingia kabisa. Hakuna uwazi kati yenu. Lakini kwa wengine hawawezi kujua, sawa sawa na mama Hofu. Watu walijua tu kwamba alimpokea mkaguzi vizuri na hakuna shtaki wala aibu kwake. Kwa hiyo mambo yake yako safi kabisa kwa nje. Lakini ndani, je? Tuombe. Yesu Kristo, wewe uliyejituma hapa duniani kwa ajili ya kututafuta na kutupatia uzima, furaha tele na amani. Ile amani tunayoyakosa. Tuna hamu ya hayo yote, lakini Mungu pia unaona jinsi tunavyokuogopa kama mkaguzi wetu. Mungu utusaidie kuona upendo wako na kukufungulia kabisa na kuweka vitu vyetu vyote wazi kwako. Ufanye navyo kama unavyopenda. Tunapenda tu kuwa wako. Tunakushukuru kwa kutupenda jinsi tulivyo na uovu wetu. Hatuna la kusema ila asante Bwana. Usifiwe sana katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Sasa ni zamu yako kuongea. Mimi nimeongea sana na ninaomba Yesu pia ameongea nawe. Ili kukusaidia ukumbuke vizuri zaidi ujumbe wa program hii na kuweza kuzingatia maana yake katika maisha yako. Ili kukusaidia ukumbuke vizuri zaidi ujumbe wa sehemu hii na kuweza Kuzingatia maana yake katika maisha yako, kuna maswali ya kujibu na kufikiria. Tumia muda kidogo kwa ajili ya majadiliano, si bure. Ukiwa peke yako na kusikiliza nyumbani, ufikirie tu wewe mwenyewe. Mkiwa mnakaa kwenye kundi la wanawake na kusikiliza, mnaweza kujadiliana na kutoa mawazo yenu kwa pamoja. Mkiwa zaidi ya 10, mjigawe katika kundi mbili. Kila mmoja achangie kwa kusema wazi kwa kadiri anavyoweza. Hivyo mnaweza kujengana zaidi. Mkiwa mnaogopa au kuficha mawazo yenu, itakuwa vigumu kubarikiwa na kukua kiroho sawasawa. Muombe Mungu awasaidie kuwa wazi na wasema kweli mnapoongea. Itakuwa vizuri kupause baada ya kila swali ili mpate kujadiliana vizuri. Swali la kwanza. Ni kwa namna gani sisi tunafanana na Mama Hofu? Swali la pili. Katika maisha ya Baba Richard, mnafikiri ni mabadiliko gani aliyepata? Swali la tatu. Biblia inasema katika Yohana 3:17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Unaielewa vipi ukifikiria hadithi ya Mama Hofu? Swali la 4. Ungekuwa Mama Hofu, ungefanya nini pale hadithi ilipomaliza? Swali la 5. Yesu anabisha hodi kwako. Utamjibu nini? Tumia muda kuomba kila mmoja kimya kimya. Ukipenda baadaye washuhudie wengine jibu lako kwake Yesu. Hii ilikuwa sehemu ya 3 ya Mungu ana haja na wewe. Katika kipindi kitakachofuata tutaongea ni nini tunavyofikiri inaweza kutusaidia na hamu yetu ya upendo, uhuru na amani. Kweli tunaipata au tunajidanganya tu? Tutamsikiliza Yesu jinsi anavyomsaidia mwanamke aliyedharauliwa sana kuwekwa huru na kutafuta upendo wake sehemu unayodumu. Karibu kusikiliza kipindi kijacho. Ni mimi Mama Neema niliyoongea. Mungu akubariki.
Tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine kutoka hapa kwetu Wanawake wa Imani. Kipindi hiki kimeandaliwa na Soma Biblia. Kwa maelezo zaidi, angalia tovuti yetu kupitia www.somabiblia.or.tz. Karibu ujiunge nasi katika kipindi kijacho. Kwa heri na Mungu akubariki.